Wallahu ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na jamaa zenu kutokamana na moto. Waquduha an-nasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe, kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatu, pale motoni pamewekwa malaika. Ghiladhun shidadun, wakali sana tena wana nguvu. Wale malaika wako ndani ya moto pale watesa watu. Kuna baadhi ya watu uliza maswali ya kama kutaka kukosoa. Sasa wale malaika si wako ndani ya moto, kwani hawachomeki wao? Hebu nikuulize swali, we hapa duniani wale askari jela wafungwa? Wale askari jela wale pale jela si kuna askari? Kwani wale wafungwa wale? Mbona duniani tuwaona mambo kama hayo tu? Kuna askari pale jela wafunga watu, si ndio? Na wao waishi wapi? Waishi juu ya hewa, si waishi pale pale tu? Wale wataitwa wafungwa ama ni askari? Huu mfano mdogo tu wa kiakili. Askari jela si wafungwa, wakitaka watoka warudi. Na wale malaika pia hawaadhibiki na ule moto. Allah subhanahu wa ta'ala awapa nguvu, kazi yao wao kuadhibu ule moto, si chochote kwao. Yule yule aliyofanya ule moto uwachome watu wa motoni, waliyadhu billah, ndiyo yule yule awafanye wale malaika hata ule moto si chochote kwa wao. Pigwa marungu huko, wewe fanye istihza na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna marungu walahum maqami'u min hadid, na mijirungu ya chuma huko, watu pigwa marungu huko. Na'udhu billahi minan nar. Fungwa ndani kule, hata kutikisika uwezi, ule moto ukuchome vizuri, waliyadhu billah. Watu wa motoni waadhibiwa namna hiyo. Idha ulqu minha makanan dayiqan, taikuwa katika sehemu ina dhiki. Usione motoni hatuweza kukimbia, sijui ukajipiga piga mwili wawashwa. Makanan dayiqan, tena muqarranin, wafungwa kule ndani na silisili zile, huwezi hata kule kunakowasha kule moto ukashika, wafungwa vizuri kabisa. Sasa pale ndio da'u hunalika thubura, wataomba waangamie wafe. Lakini pale ndani hujui uelezewe vipi, we uko hai ama umekufa. La yamutu fiha wala yahya wa yatihi almautu min kulli makan, yani zile asbab za mauti za kujia kutoka katika kila sehemu, lakini wama huwa bimayit, hufi. Hapa duniani tuko mfano, lau kama utajiliwa na kila sababu ya moto, huku wadungwa na kisu, huku nyuma wachomwa, sijui huku wafanywa nini, huku wapondwa, kisha wewe uko hai tu vile vile. Mfano hapa duniani utakuwa vipi? Sasa hapo mtu yuko khalidan mukhalladan fiha. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah ala dhalika huwa alkhusran almubin. Wallahi hakuna khasara kama mtu kukaa ndani ya moto wa jahannam milele. La ilaha illa Allah, subhanallah.